Mimi nilikuwa nakutafuta muda mrefu.
Taratibu, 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 simama
Niangalie.
dada, ongea taratibu. Nini sasa?
Mahela. Mahela. We Mahela. Jamani, choka. Njoo nifungulie basi. We mwanaume.
Hivi wewe mwanamke una laana, si ndio?
Lana.
Hivi kwa nini unanipiga makelele asubuhi asubuhi? Wewe umelala wapi wewe?
Sikiza nikwambie. Nikutoka nimechoka, naomba nipishe nikapumzike. Tafadhali. Sasa wewe mimi kurudi nyumbani kwangu naanza kuulizwa. Ha?
Kwa hiyo hapa ni nyumbani kwako, si ndio?
Mama mwenye nyumba.
Roshi, usitaki kunifanya mimi nifedheheke katika mazingira haya.
Jamani.
Pishe!
Sasa mimi niende wapi?
Uende wapi wewe? Unaona kwamba kule nje kuna faraja? Unachokitafuta kwangu ni nini lakini?
Kuna mwanaume wa aina gani, eh?
Unachokitafuta kwangu ni nini? Kwani haunipi thamani kama mume wako?
Sikiliza. Tafadhali, sitaki mambo yawe mengi. Hapa nilipo nimechoka, mwanangu pia kachoka, naomba utupishe tukapumzike.
Sasa ungekuwa unatambua kwamba wewe una thamani ya kukaa ndani na ukatuliza ili hata kiumbe kilichoko ndani kiweze kutulia. Unadhania kwamba ungekuja kuzunguka zunguka usiku kucha?
Huko ndani umekaa kaa tu, sidhani hata kama kula umekula. Yaani umepauka upaupo tu. Hivi. Sasa unanitafuta. Wewe unatafuta kesi na mimi, tafadhali. Kabla hujaipata, naomba nipishe nikapumzike.
Nikupisha ukapumzike. Kwani uliweka tofali hapa? Na kuuliza uliweka tofali hapa?
Hebu jamani.
Nini? Nini? Nini?
Sasa mimi naenda wapi?
Wewe unaona kwamba nje ndio kuna furaha. Sasa huku ndani unatafuta nini? Huko nje ndio unaona kwamba kuna furaha. Humu ndani kwa nini? Mama, usitake kunitoa na rohoni. Kama unaona kwamba maisha ya hapa yamekushinda, tusije tukagawana majengo mama. Naomba unipishe, tusije tukagawana majengo. Wewe ukawa mochwari, mimi nikaingia gerezani.
Kwani mwanaume unanitafuta nini mimi lakini? Kistaarabu tu naomba babangu nipishe. Naomba nipishe nikapumzike na kuomba.
Hivi wewe mwanamke umekuweje?
Mambo yasiwe mengi na kuomba.
Kwani umekuwa na rahana?
Hiyo laana unaijua wewe.
Yaani mimi kukosa kazi naonekana kwamba mimi sina maana katika maisha yako.
Hivi wewe? Usitafe nikaongea mambo mengi. Tafadhali kiustaarabu tu na kuomba. Naomba nipite nikapumzike. Nimechoka. Sumbua sumbua tu. Umenipisha hapo, umeandikiwa nani?
He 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 he. Wewe shankupe wewe, shankupe shankupe.
Dada, taratibu, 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 simama dada, ongea taratibu.
Mimi nilikuwa nakutafuta muda mrefu. Niangalie.
Nini sasa?
Sikiliza nikwambie.
Dada, hii ndo salamu.
Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Mwenendo nao uenda nao, nakuonya na kukanya kama mdogo wangu. Sitaki nikuone umekanyaga kwa kakangu, la sivyo na kuvunja vunja hiyo miguu yako.
Aha.
Umeshindwa kudanga wewe kama na familia yako, kabebe familia yako jini uje udange nao, sio kuharibu ndoa ya kakaangu.
Nilienda nyumbani kwako kwenda kumfuata wifi yako. Mimi nilimpeleka kwa huyo bwana. Mimi ndo nilienda kumtongozea yule mwanaume. Dada, nilienda kumpeleka guest mimi. Dada, nilienda kumshika miguu. Yeye hana akili timamu. Ni taila yule, ni zuzu. Au mnafikiri yule pale hana uwezo wa kufikiria vitu anavyovifanya?
Umemaliza?
Hadi akaamua kubeba mimba, mimi ndo nilimshauri.
Weka nukta bibi wewe, usinipandishie.
Siwezi kuweka nukta. Siwezi kuweka nukta.
Usinipandishie.
Alafu kumbuka unaongea na mtu mwenye akili timamu.
Wewe una akili nusu. Akili yako haipo sawa.
Kama ziko nusu hizo zo zinanifaa.
Ngoja nikuulize, unajua maana ya ndoa wewe? Unajua maana ya ndoa?
Mimi ni padre au ni shehe? Mimi sio shehe wala sio padre. Haya mambo ya ndoa hayanihusu.
Wewe sio shehe wala sio padri. Umesikia? Na ndio maana mpaka unafikia umri huo hujaingia kwenye ndoa.
Sasa utaniulizaje mambo ya ndoa? Mimi sio mshenga dada.
Yule pale kabahatika mwenzio kaingia kwenye ndoa. Naomba umuache kama alivyo ndoa yao, washinde wao wenyewe. Umenielewa?
Halo, eti yule mwenzio kabahatika kaingia kwenye ndoa. Ile ni ndoa ndoano. Ule ni mtego wa samaki au ni ndoano ile?
Unamlisha, unamvisha.
Hivi kwanza nikuulize. Mwanamke aliyeolewa kwenye ndoa, kula yake ni ya shida, vaa yake ni ya shida, kaa yake yenyewe anapoishi ni mateso dada. Maskini wenu msifanye mimi ndo chanzo cha kuvunja ndoa hiyo kakako. Kuelewa.
Ninakutafuta muda mrefu.
Haya, umeshanipata, niko hapa. Fanya nataka kufanya.
Yaani wewe siku ukija kuingia kwenye 18 zangu.
Na ndo nimeshaingia hapa.
Yaani utajuta.
Fanya maisha yako.
Sasa sikiliza nikwambie. Hatujaja kukwambia kwamba tunataka ila kula.
Yule kakako anaweza kupata kitu cha hivi.
Nani anakutaka kwenda huko?
Nakuja natafuta nini?
Na ole wako.
Ugoko dada, nenda kapumzike.
Kanyaga pale na kuvunja miguu yako.
Kalale upumzike.
Ole wako, ole wako nikuone kwa kakaangu.
10. Mimi malaya lakini naishi.
Yaani subiri ufike miaka 35 uone mashavu yote anakutondoka chini.
Kumbe na wewe ndio maana umekuwa hivyo, ulikuwa kama mimi ndio maana umekuwa hivyo.
Kwenda huko.
Shemeji sasa.
Niambie.
Shwari mambo.
Shwari tu wewe.
Vipi lakini toka jana?
Toka jana mambo safi kabisa.
Hai, niambie. Alafu mbona kama ukomo? Au vipi?
Ndio nampigia hapa alafu hapokei.
Oh.
Anazidi kunichanganya akili yangu.
Oh. Lakini uko poa.
Yuko poa nasema wewe.
Alafu sasa na wewe bana, vipi tena na wewe jana kumkalisha mtoto wa watu ndo kunogewa mpaka asubuhi.
Bwana wewe. Kwani mimi? Unajua mle ndani mle kumezungukwa mapanzia nini kwenye ile hoteli. Nje uoni.
Ah, mpigie tena. Lakini uko poa. Alafu nikwambie bana, nimeenda pale kibwana chake kile kinachofanya kinawakawaka, oh, sijui na nini. Asa yule pale kwa kumkomesha yule mwanamke lazima ukae naye. Au unasemaje?
Na hilo lina shida.
Asiendelee kuteseka au uko tayari?
Na hilo lina shida kwangu.
Sasa, aya, hebu kwanza hebu niambie lakini Bitigo uko fresh?
Yule yaani ningekuwa na uwezo kutangaza ndoa, mimi ningetangaza ndoa. Walai.
Usiniambie, lakini na Yesu umemfanyia maajabu kidogo.
Kweli? Ya. Hela. Hela kwangu nasumbua. Hela kwangu hazisumbui. Yaani kwamba hapo hela, yaani wewe unazungumzia hela kwangu. Mimi nazungumzia yaani shida sio hela.
Yaani ni hapo tu ninavyokupendeaga. Jamani mimi. Wewe ndo maana kanambia, oh, yani hapa nashukuru shoga yangu. Oi Mungu wangu ni zela hata mimi ningepata jamani. Sema tu ndio hivyo jamani, shoga yangu hii ni bahati kabisa. Siwezi kukuibia lakini.
Nakuona.
Na mimi ningeipata hii bahati. Ui, jamani. Sijui tena sema tu ndio hivyo lakini mwe shoga yangu hii ni bahati kaipata. Kwanza tu nimemwambia toto tu mbaya utakuzikunja kwenye sasa najua.
Yeye tu anasumbua.
Yaani kile kibwana hata kijifanya kinawakawaka vipi? Ah, kwanza mwenyewe kanambia
Au ndo maana kwa sababu sasa hivi tunaona sasa hivi inatumika, ina maana kwamba huyu anakata.
sikiliza.
Kweli?
Inawezekana haba kile kijamaa bado kipo kina nini nini. Tulia kidogo, mambo haiwezi kuwa hivyo.
Yaani ungejua hapa nilipo na haraka haraka yani.
Mzuka. Usijali. Mambo
Hiyo inaita sasa hivi.
Nakwambia shoga yangu uko tabasamu kama lote. Kila sasa nilipofika tu pale nakwambia anacheka mdomo mpaka huko.
Anafurahia yani. Yaani uwepo wangu tu yani kwake ni nuru.
Mwenye ananiambia, oh, shoga yangu nashukuru. Yaani nakwambia kwanza alivyoniridhisha. Nikamwambia sasa kung'ang'aniana na hicho kibwana chako. Hamna, sinajua tu tena na nini. Nikamwambia tulia sasa, hapo ndo ushapata.
Sasa mbona pokei simu?
Sana. Au aliniambia nataka afue mara moja. Inawezekana simu kaacha ndani. Inawezekana simu ameacha ndani. Hapo unavyoniona hivi nataka niingie hivi nyumbani. Mfanye mambo yangu chapu. Yaani mambo yake kimaliza tu kufua, anitaarifu. Afu michongo yetu kama kawaida, si ndio?
Sawa, haina shida.
Fresh, ngoja mimi niwahi basi.
Au baadaye.
Poa. Ah bwana. Yaani mtoto jinsi anavyonichanganya mimi huyu. Mtoto mzuri, mtoto mweupe. Mtoto usiku unamuona. Alafu apokee simu.
Vipi shogangu?
Poa.
Kajinyamazisha mwenye mambo yanitaja lakini.
Shoga yangu uko nje kama kawaida mie tena.
Mzigo upo lakini.
Nakosaje kwa mfano?
Au umeenda kuyavurunda na nani chako?
So kweli. Babu hajajua chochote.
Umerudi saa ngapi kwanza?
Asubuhi.
Hajashtuka huyo taila wako.
Kaongea ongea hapa, nimempa kwake, nimempa kwake, kaenda kulala kupumzikia ndio.
Haya sasa sikiliza. Shida yangu hapa mimi ni hii. Kile kimzigo moja.
Ndio umeleta?
Ni kitu nayokupa. Hivi viwili ukizidisha.
Mbona unanitisha na wewe?
Sio nakutisha, acha uoga, utabaki maskini hivyo hivyo. Endelea kuhangaika na yule bwana wako maskini. Hivi hivi.
Lakini
Si nimekukataza kuja nyumbani kwangu wewe.
hebu subiri, subiri.
Si nimekukataza, si nimekukataza.
Wewe subiri.
Ah, subiri nini? Si nimekukataza. Unaenda.
We Mahela. Jamani.
Unaenda. Unaenda.
Wewe.
Ondoka huko.
Utaniumiza.
Utakuumiza nini mimi? Toka. Ondoka.
Wewe.
Ondoka huko. Nini? Nini?
Nini?
Sitaki, sitaki. Huyu ni ibilisi katika ndoa yetu. Kwa nini hutaki kunielewa?
Wewe ibilisi ukimwona unamjua wewe.
Kwa nini hutaki kunielewa?
Bwana unanipigia kelele nipishe mimi. Yaani upo upo tu. Nenda huko.
Nenda huko.
Nyo mwanaume gani upo upo tu ovyo.
Yaani wewe unafundisha fundisha na vitoto vidogo hivi.
Kelele bana, mtu mwenyewe hujulikani mbele na nyuma, upo upo tu umepaukiana hapa.
Sawa, lakini nimekutunza kwa muda mrefu.
Kunitunza unajua kunitunza kwa kustiri.